Huyo sasa hata mheshimiwa mwingine akikuja nyuma atakaa tu, mtamtambua tu akuji mbele kusema kitu. Karibu mheshimiwa, tafadhali. Dakika moja kwa sababu umechelewa mheshimiwa.
Asante sana. Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Poleni sana, nimechelewa kidogo. Party leaders, nilikuwa safari, nimefika tu saa hii, hata sijafika nyumbani. Bagi bado iko kwa gari. Kwa sababu hii Kenya mahali imefika lazima iokolewe. Na mimi nasema hivi, sina mengi. Bwana Gachagua, Bwana Wamalwa, Bwana Kalonzo, tukikosa kuungana na tuweke ubinafsi kando, hii nchi itaisha. We are the only people and hope of Kenyans, and I know you, all of you, you are men of good heart to Kenyans. Sit down early enough, mtupatie mwelekeo, mtupatie candidate mapema, Kasongo ajipange aende nyumbani, kwa sababu Wakenya wamevumilia ya kutosha. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba sisi kama Wakenya ambao tunasimama na Wakenya milioni 52, because wale wengine hawasimami na hao Wakenya, tusijaribu kugawanywa na tusijaribu kuuziwa uoga. Najua wako na mpango ili mkikuja pamoja waanze kutagawanya katikati. Mimi nitakuwa glue. Kitu ile itafanya kila mtu itafunga mshipi hapa nyuma, nifunge na ule mwingine, ukitaka kutoroka na vuruta na kuweka chini na tunasonga mbele. Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you very much. Mimi nitasema neno moja tu. Hii struggle iko sasa hivi tunaweza kulinganisha na ile ilikuwako wakati wa chama kimoja, kwa sababu wakati wa chama kimoja kulikuwa na watu wana raise voices wakati huo to liberate the country for the second time.